Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini.
Naam, tukiendelea, Rais William Ruto amekariri kwamba dau la bima ya afya ya jamii limekumbwa na mawimbi, lakini akaahidi kwamba hali hiyo itadhibitiwa hivi karibuni.
Rais alitaja mpito kutoka hazina ya bima ya kitaifa ya matibabu NHIF hadi ile ya afya ya jamii almaarufu Taifa Care kuwa nguzo itakayohakikisha kwamba kila Mkenya anapokea huduma bora na za gharama nafuu za afya.
Akihutubia kikao cha pamoja cha bunge, Rais Ruto alisema kwamba iwapo atatekeleza kikamilifu na kwa kidijitali mtaala huo, mfumo huo mpya utaondoa mwingilio wa kibinadamu na kuziba mianya ya ufisadi.
Wakati wa hotuba yake ya tatu kuhusu mustakabali wa taifa bungeni, Rais alikariri kwamba utekelezaji wa mpango wa bima ya afya ya jamii umekumbwa na changamoto kadhaa wa kadha. Rais alisema dhamira ya mpango huo uliopewa jina la Taifa Care ni kuhama kutoka mfumo wa awali wa hazina ya NHIF ambao waliofaidi watu wanaopokea mshahara na wale walio na uwezo wa kujikimu pekee.
Like any major transition, there are challenges, but I promise you, we are fully committed to making the system work. We are listening to citizen voices and collaborating with counties to deliver better healthcare services.
Rais alisema kuwa walikuwa na hiari ya kuziachia serikali za kaunti mzigo wa kusimamia mfumo wa afya humu nchini jinsi ilivyoratibishwa katika katiba, lakini kufanya hivyo hakungekuwa kwa manufaa ya Wakenya wanaostahili kupata huduma bora za matibabu kwa gharama nafuu. Rais anasema kufikia sasa Wakenya milioni 15 na zaidi ya asilimia 60 ya wafanyikazi wamesajiliwa kwenye mfumo huo mpya.
Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private, and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. Another 3.7 billion will be disbursed tomorrow.
Rais alisema mfumo huo mpya huanza kutekelezwa mara moja pindi tu mtu anapojisajili, kinyume na ule wa NHIF ambao Wakenya wanalazimika kusubiri kwa miezi 6 kabla ya kuanza kupokea huduma.
As a result, the good news, SHA will pay all October claims in full by next week. And it will continue like that going into the future.
Rais aliwarai Wakenya kujisajili kwa wingi kwenye mfumo huo, akisema utaanza kuzaa matunda hivi karibuni.
Register. Register now or at the earliest possible opportunity.
Yusuf Farah, Darubini.